Kijana, ni kweli umeridhia kumuoa mdogo wangu?
Mimi niko tayari blaza.
Na umeridhia?
Ndiyo kaka.
Okay, ni jambo jema. Sawa. Kwa kuwa familia yetu ni ya kitajiri, nitakupatia nyumba Masaki. Na nitakupatia gari kali sana 2025 25. Na nitakufungulia hadi kubwa ya magari ya kisasa.
Mimi blaza, nitashukuru sana, nitashukuru sana kaka, nitashukuru.
Tashukuru eh? Sawa. Unajua utajiri haupatikani kirahisi. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo tu unahitaji kuvumilia katika familia yetu, na wewe usikose kumfahamisha mwenzio.
Sawa kaka.
Mimi nawahi naelekea job.
Okay.
Endelea kumfahamisha.
Sikia bibi, nikwambie, umeona hizi mali? Kwenye kila familia ya kitajiri huwaga kuna siri nyuma kubwa ambazo kwenye macho ya kawaida huwezi kuyaona. Sasa sikia nikwambie, chochote utakachokiona humu ndani kinakunyemelea au kinafanya chochote, au sisi ni marafiki zetu, hutakiwi kabisa kuogopa. Kuwa huru, na kadri siku zinavyozidi kwenda utawazoea kama sisi, kwa sababu sisi tunachukulia ni kama moja familia yetu tu baby.
Marafiki zako?
Eh, marafiki zetu.
Marafiki zako wewe, marafiki zangu.
Nimeipenda.
Hamna shida.
Kwa hiyo ngoja basi nikakuandalia chakula, sawa baby?
Sawa. Hiyo sasa. Angalia manini manini.
Upepo. Masaji hapa. Mhudumu hapa.
Jesus! Mlinzi hapa.
Ukimwangalia Jux na mwanamke wako unaweza ukasema mapenzi ni kitu chenye furaha. Ukatamani na wewe ukamvalishe pete mwenzako mswenke ndani. Jaribu. We, wale wana maisha wale. Umesikia wale wamejipata. Tatizo mademu wa bongo nanyi na mtachelewa sana kuolewa. Mnaomba sana hela. Wale wakienda hata hotelini kwanza wale Jux na mwenzake. Wandugu wanaagiza nani, wanagombania kulipa. Sasa wewe ukishaagiza tu unajishikisha na simu unajifanya una chat mwenzako alipe. Jifunze kulipa na wewe mara moja moja muolewe. Ai. Tutakuwa tunashuhudia tu watu wanaoana wenyewe kwa wenyewe, yani wanawake wa kwetu mnabaki hapa wanaenda kuoa wanawake wa nje kweli? Kazeni bwana, hamjarogwa wala nini? Nisikilize. Unaiona hii? Hii ni zawadi naenda kupewa mwanamke mwenzako. Nimeitwa nije hapa Black Store nipeleke zawadi kwa mwanamke kama wewe. Sasa wewe kaa unasema hujarogwa wala nini? Ni nyota tu hauna. Umesikia? Wewe kama unahitaji zawadi kama hii, sema. Kama unataka kumsurprise, lakini kwa wakazi wa huku Mbeya, sawa? Kama uko Chunya, kama uko huku wapi, huku kwenye ziwa ziwa, huku Kiera panaitwa, sawa? Au kama uko jirani hapa na Black Store, sema tunakuletea, unampelekea mpenzi wako chochote kile, hata iwe ni ndizi, tunafunga tunakuwekea na betri la simu au kitu chochote, chaja, viko vitu kibao humu ndani. Njoo amulikie ndani waone. Hujarogwa we mwanamke wewe, ni jeuri tu. Nyewe waendekezeni kina Jux vile vile, wale wamejipata. Ukiwafatisha shauri yako.
Ehe, umesema wimbo watakauaje?
Nataka nyimbo ya kuhuzunisha. Jana mpenzi wangu siku ya Valentine nilikuwa nampelekea zawadi, ndani nikakuta yuko na kidume.
Pole sana ise.
Bana, ulikuwa unataka biti ya aina gani sasa? Hip hop ichangamke ama piano au unataka biti fulani za huzuni zile?
Kwa kuwa lile tukio nililoliona lilikuwa linahuzunisha, ili ni heartbreak.
Naam. Ah, pole sana.
Ndio, kwa hiyo nataka niwe nahuzunika, biti liwe la kuhuzunika kiongozi.
Pole sana. By the way, kuna biti nilikuwa naipiga mida fulani hapa, nahisi inaweza ikakufaa kwa sababu nyimbo kama hizo, yani mziki kama huo inabidi kidogo uwe mziki fulani wa kodi au vipi?
Ndio. Yes.
Kuna vitu ukiimba yani vinakuwa vinasikika kwa wasikilizaji au vipi?
Au unaweza ukaniwekea ile biti ya na Titanic.
Ya,
Titanic.
biti ya Titanic? Sasa si biti ya watu hiyo.
Ndio. Mi sijui.
Kuna biti nilikuwa napiga hapa, hebu sikilize kwanza.
Ai.
Jaribu kupita nayo hiyo.
Kisa Valentine unanichiti kwa nini?
Ah, nimekwambia kaingize voko, nenda kaimbie pale. Sio hapa. Hapa unaingizaje voko baba? Kaimbie pale.
Baby, baby, kisa Valentine kweli unanicheka.
Yesu!
Nimekufumania na mwanaume bado huna painful, unanicheka. Unanicheka kwa nini?
Ah, kuna deki kazi ipo leo.
Unanicheka.
Leo kazi ipo. Oya, nimekwambia sio hapo. Mic hii hapa. Imbia hapa. Hapa ndo unaweza kurekodi. Sasa mbona unarekodi nini? Unarekodi ukutani? Kwa matatizo hapa imbia wasanii wengine hawa bana.
Ndio
Da.
mara yangu ya kwanza bosi, naomba univumilie.
Imbia hapo kwenye mic.
Okay, sawa. Hiki nitoe kinazuia mic
Hii ni filter, hii ndo inachuja voko zako. Hii ni filter. Afu sio shika shika vifaa vya studio bana. Nyie wasanii wengine nyie. No sana. Weka earphone masikioni. Hizo weka masikioni. Masikioni. Ingiza voko. Twende.
Narudi anasema baby, nakufumania na mwanaume mwingine kisa Valentine. Haushtuki wala uparapuki, unanicheka.
Ah. Msanii, nyimbo umesema?
Ya kuhuzunisha, kuhuzunisha.
Nyimbo ya? Sasa mbona unapayuka kama unamfokea mtu? Imba kwa huzuni, vitu vitokee moyoni, yani mtu akivisikia ajue kabisa huyu kweli kaumizwa au vipi? Haya, tupige.
Vitu vitoke moyoni.
Moyoni, vitu vitokee moyoni. Mziki ni hisia, vitu vitokee moyoni. Umenielewa? Twende.
Yesu!
Oya, oya, oya. Sasa mbona unalia? Naimba au unalia? Mbona unalia?